Kama msimamizi ninajivunia kuona watu wanaelewa vitu vya kufanya. Kwa tuendelee kufanya hivyo, na kama ambavyo sote tunafahamu, hata tulivyokaa hapa, kila mtu ana wajibu wake. Tume ya Uchaguzi wana wajibu na mandate zao. Mimi ninayo ya kwangu kama TCRA, lakini jeshi la polisi pia wana wajibu wao kwa zoezi tunaloliongelea. Wajibu mkubwa sasa unabaki, yani sio wajibu sasa, inabaki ile atmosphere ya nchi nzima inabaki mikononi mwenu. Niliwaambia siku ile kwamba ni sawa tu na wewe umekunja ngumi hivi na kwenye ngumi yako humo kuna nzi, halafu ukaanza kutupa mtihani wewe unatuuliza huyu nzi niliyemshika humu kafa au mzima? Vyovyote sitafaulu mtihani ule, kwa sababu nitakaposema mzima wewe utamminya, alafu utasema umeshindwa. Nitakaposema kafa utamwachia ataruka. Sasa haya ambayo tumeyagawana haya sasa sisi kiutekelezaji yamo mikononi mwenu. Kwa mfano, ukianza kutuambia fulani kashinda, fulani anaongoza, ujiulize wewe ndio unapaswa utuambie. Sijui kama mnanipata ndugu zangu. Mimi nataka twende pamoja, tusiachane mbele ya safari, kwamba fanya wajibu wako. Utazitoa hizo habari kama zinahusu nani anaongoza baada ya kuwa umepewa na anayetakiwa kusema hivyo. Sasa ukijipachika hapo, narudia, tusikosee hapo. Kwa kweli hata mimi hapo sitakubali. Kwa hiyo tufanye majukumu yetu na nyie msaidie sasa kuyafikisha majukumu kama yalivyopangwa. Ndio maana nilisema siku ya uchaguzi hadi kutangazwa kwa matokeo kuna activities zitakuwa zinaendelea pale. Ziripoti hizo activities kwa mujibu wa mamlaka zilizopo. Usipoke mamlaka, yatakuumiza. Kwa hiyo tangaza matokeo kama mwenye kutangaza matokeo alivyokuambia, au msubiri wewe urudie, no problem. Hapo tutaenda vizuri. Lakini maudhui unayoyapeleka huko sasa, nayo jilinde nayo. Je, yako kwa mujibu wa hata ya leseni yako? Yako kwa mujibu wa sheria zilizopo za maudhui mtandaoni au maudhui yoyote? Usitafute vitu visivyokuwa na msingi kwa muda wa siku 6-5 tu. Usiingie huko. Baada hapo kuna siku nyingi zaidi kuliko hizi 5. Maintain your status and your professionalism ili tuvuke wote tuka celebrate in whatever outcome, whether yani ikiwa na amani, so joyful. Tufanye hivyo. Charles and a team, let's be together. Tuvuke salama tukasherekee. Na mimi nitaendelea kama nilivyosema, hatuishi Jumatatu leo ya mwisho. Jumatatu tunakutana tena. Nafikiri kwa sababu mtabaki hapo. Jumatatu tunaendelea kukutana, kuendelea kutathmini. Lakini tukafikiri kumbe tunaweza hata tukakifanya hiki kitu kikawa endelevu. Tukawa tunaendelea kupeana taarifa, namna ya kumove, hata kupeana elimu nyingine za duniani kule. Tunaweza tukajenga tasnia ambayo iko well informed, more professional, na watu wanajivunia kwa sababu wana uwezo wa kufanya yale ambayo wanaweza. TCRA hilo inaliweza. Kwa hiyo twendeni taratibu, twendeni kwa amani, tuvuke salama na tukadumishe urafiki wetu na upendo wetu kikazi ili tusonge mbele. Tumebadilika sana. Mimi najua tasnia yetu imebadilika sana. It was rough, lakini now it's so smooth. Twendeni hivyo hivyo tuone mwisho wake ambao tunajua utakuwa ni mzuri mno katika tasnia tunayoiongoza. Mungu awabariki sana. Twendeni kwenye vituo vyetu.
Karudushe hizi vizuri ili tusikie, tuone kama tumeelewa tulichojifunza leo. Mungu awabariki tena.